Bibi na chama mfanya
Amani bibi nafanya michama ya.
Umeenjoy magoli 2-0.
Nimeenjoy vizuri sana yani Ramadhani yangu ya leo imeenda vizuri sana kwa sababu hapa nahisi nishakula daku, yani bado kwenda kulala tu yani.
Mchezo wa leo na Mashujaa wamewasumbua kwa namna gani? Kwa sababu kipindi cha kwanza mkupata goli lolote, mmepata magoli yote kwenye kipindi cha pili.
Kipindi cha kwanza kweli mchezo ulikuwa mgumu na Mashujaa kweli walikuja kishujaa kweli, walipambana kwa kila hali na wachezaji wetu walipambana sana. Mwisho wa siku ikatolewa kile kilizi kilichowekwa pale, magoli yakaanza kuingia. Unajua Simba tunaandamwa na wengi sana, lakini mapambano bado tunaendelea nayo. Wacha waungane, lakini sisi alama tatu lazima tuzichukue. Tunajua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vijini havifanyi kazi. Kuna jamaa mmoja alijitolea, si shabiki gani yule, alijitolea wale akaenda kutoa kiilizi kile, nadhani baada ya kutoa kile kiilizi pale magoli yakaanza kuingia. Maana kulikuwa kuna giza pale.
Sio mnyama kwani?
Kulikuwa kuna giza limewekwa pale, wachezaji wetu walikuwa waone ule mpira, lakini baada ya kutolewa kile kiilizi mambo yakawa mazuri kabisa.
Hasa hujamtambua huyo shabiki alikuwa ni shabiki wa timu gani?
Yule sio shabiki wa timu, yule nahisi ni msamaria mwema, amekuja kujitolea mwenye mapenzi yake. Sio shabiki wa Simba, ni shabiki mwenye mapenzi yake, na akaona kwa nini wachezaji wa Simba wanaona goli lile pale, mpira unaenda pembeni, akaenda kukitoa kile kidude, basi mambo yakawa mazuri, kina Chama tena wakaanza kuonana pale mbele. Ndio.
Kwa namna ambavyo timu yako sasa imeshapata matokeo na bado ipo kwenye nafasi ya tatu kwenye ligi kuu, mwendelezo wa kufanya hivyo kwa timu yako unaiona?
Ndio. Yeah. Mwendelezo ni mzuri na kila mechi kwetu sisi ni tunahitaji pointi tatu na ushindi, ina maana ndio itatusogeze mbele kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa. Na tushasema kwamba kila mechi kwetu sisi ni fainali, kwa sababu sasa hivi sisi tunaandamwa kama nilivyosema na maadui wengi, lakini tutapambana na tutahakikisha kila mechi tutakayocheza kwetu sisi tupate alama tatu. Tunamkimbiza mwizi kimya kimya mpaka mwisho wa siku tutamkamata. Najua atateleza tu mbele huko safari, tutamkamata na sisi tutarudi katika nafasi yetu na ubingwa tutachukua.
Kwa hii performance.